MCL Digital.
Mwaka 2019, mtazamaji wa MCL Digital, umekuwa na matukio mengi ya kimichezo ikiwemo kumuona nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta akicheza kwa mara ya kwanza ligi ya mabingwa Ulaya na akifunga kwenye mchezo wake wa kwanza, aliweka rekodi kwa mchezaji kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kucheza mchezo wa kwanza na kufunga bao. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu tuna exclusive interview leo hii na miongoni mwa wachezaji ambao wanaiwakilisha vyema bendera ya Tanzania kwa maana ya Adam Salamba. Karibu
Salamba na Yusuf Lee. Salamba!
sana.
Bwana fresh na kwaje?
Fresh, mara ya kwanza unafika hapa.
Ya mara yangu ya kwanza.
Adam, ilikuwa ni Mei kama sikosei, ulipata nafasi ya kujiunga na El Ahra kama nimeitaja vizuri au ni Al Jahra?
Aljaha.
Al Jahra.
Yes.
Majina ya Kiarabu kidogo.
Yes, unajua mzee.
Mchakato wa kujiunga na hiyo timu ilikuwaje? Kwa sababu ulikuwa unahusishwa kujiunga na miongoni mwa timu ambayo ipo South Africa, lakini pia kuna timu ilikuwa inatajwa ya Ubelgiji.
Yes, yani kweli kwanza naweza kusema kwa upande mwingine namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuna agent moja yupo Uturuki anaitwa Furkan. Nakumbuka mara yangu ya kwanza tunaenda Uturuki na Simba kwenda kuweka camp. Kuna mechi moja nilicheza, nadhani nilifunga goli moja. Pale kuna agent walikuwa wanaangalia ile mechi. Sasa kuna agent mmoja ambaye ni Furkan akawa amevutiwa sana na uwezo wangu pamoja na umri wangu. Baada ya ile mechi niende ofisini kwake, aliniita, nikaa nimekaa nimeongea naye. Kuna vitu ambavyo tukawa nini tumepanga, na akasema kwamba atanifuatilia zaidi hasa kuna mechi zangu nitakapokuwa Simba. Nashukuru Mungu alinifuatilia sana kwa kweli. Ni mtu ambaye alikuwa naongea naye mara kwa mara, umeona, na kuna clip baadhi ambazo alikuwa ananitengenezea, na kuna timu nyingi sana ambazo zilikuwa zinanihitaji, umeona, kupitia kwa upande wake yeye, na alikuwa ananionyesha. Yes.
Na kwa wasio kufahamu, Salamba ni mtu wa namna gani?
Ni mtu mmoja mpole sana, mtu wa watu, nisiye na makuu, naongea na kila mtu, haijalishi mtu yupo vipi. Yes, yani kifupi mtu wa watu.
Tumeona una dread. Unatumia shilingi ngapi kuzitunza hizo, na unaweza ukatoa kofia pia watu wajaribu wazione. Wow. So mchezo.
Ni pesa ndogo sana, ni pesa ndogo. Nadhani kila baada ya wiki mbili kuna mwanangu mmoja anaitwa Kulimba huwa ananitengeneza kwa shilingi 10,000 tu. Ni pesa ndogo tu mzee.
Nakumbuka mwaka huu pia kulikuwa na tukio ambalo wengi walikuwa wanalizungumzia kwenye mitandao ya kijamii kati yako na Eva Maximiliano David Banega.
Sawa sawa. Banega yani.
Bwana, ile tukio likuwaje?
Da, ise. Yaani sikufichi mzee baba. Kwanza nishangaa sana kwa watu jinsi walivyolichukulia. Lakini mimi naamini kwa mtu wa mpira alielewa pale dhamira yangu mimi ilikuwa ni, na sio kwamba mimi nilikuwa nakosa hela kununua viatu. Nilikuwa na hela kununua viatu. Umeona, hata viatu viwili vitatu na kuendelea. Lakini ni yule mtu mkubwa sana, umeona? Afu mimi kanizidi kila kitu. Umeona, ni mtu ambaye anacheza timu moja na Messi. Nadhani kama unamfuatilia, ni mtu ambaye anajua mpira sana, umeona? Kwa hiyo mimi pale nilifanya kama fair play tu, yani sikuona chochote ambacho kibaya nikifanya, japokuwa kuna watu ambao walichukulia kwa upande mwingine kama basi nimekosea, si vipi, si nimezalilisha kitu gani, umeona? Ila kwa watu wa mpira mimi nadhani wanaelewa pale lengo langu mimi ilikuwa nini. Kile kiatu kipo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna sehemu nimeshakitengenezea kitu fulani kama kabati fulani hivi. Kimo mle ndani kimetulia tu fresh, yani kumbukumbu katika maisha yangu. Hata Mungu akijalia siku nikaja kuwa na familia madogo, nitakuwa nawaambia bana, chacheza na mtu fulani hivi na hivi, naonyesha kile kiatu.
Ukiangalia wakati unaichezea Simba, niseme haukuwa na maisha mazuri sana ukilinganisha na namna ambavyo ulikuwa unafanya Lipuli.
Sawa sawa.
Ugumu wa Simba kucheza kwenye kiwango kile kama ilivyokuwa Lipuli, ulichangizwa na nini?
Mimi naamini kitu kimoja, Lipuli nilikuwa bora zaidi kulingana kwamba mtu ambaye nilikuwa napata nafasi kila mechi. Na nakumbuka wakati natoka stendi nilikuwa kama na magoli mawili tu. Wakati naongea na Matola, Matola ananihitaji kwa sababu Matola ndo mwalimu aliyeniona kipindi kile nipo stendi. Akawa ananifuatilia, ndio ikafika wakati akawa ananihitaji. Kwa hiyo stendi nilikuwa kama na magoli mawili kama sikosei. Umeona? Ndio stendi, yani nilikuwa msimu wangu wa kwanza hapa nimetoka under 20 nimeenda timu kubwa ya stendi. Umeona? Na katika kucheza Matola akawa ameniona na Matola akaanza kunifuatilia.
Na wakati naenda Lipuli, naweza kusema kwa mashabiki sometimes walikuwa wanaongea sana. Nilikuwa naangalia kuna ile page ya official Lipuli, walikuwa wanaongea sababu nicheza kama mechi tatu nne, mechi kama tatu hivi za kwanza sikufanikiwa kufunga goli. Kuna mashabiki wakaanza kuongea, oh sio ameleta striker gani, umechukua striker ambaye ana magoli mawili tu, umeona. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika apate striker ambaye kidogo mwenye magoli, umeona. Lakini Matola bana kweli namshukuru sana. Mpaka siku moja nakumbuka kwa kuna mechi ya Yanga, kuna mchezaji wao mmoja hivi Lipuli walikuwa naye daraja la kwanza, wakawa wamemleta ili aweze kucheza nafasi yangu mimi, kuonekana kwamba mimi sifungi yani, umeona. Lakini nakumbuka siku hiyo bwana Matola akatuita pale wachezaji wote, akasema bana, kama mechi hii tutapoteza, lawama zote niachieni mimi yani. Na akaniita Matola akaniambia, bana Salamba, mimi nakuamini sana mdogo wangu. Yaani mpira unaweza, mpira unajua yani. Wewe pambana tu, mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri. Naamini uwezo wako kabisa. Kwa hiyo alinipa moyo, nikamshukuru Mungu sana. Baada ya mechi ya Yanga tulipoteza hiyo mechi, lakini kuanzia mechi zinazofuata nilianza kuwathibitishia mashabiki kila mechi nilikuwa naweka. Yes, kila mechi naweka. Nikawa kipenzi cha wanapaluengo sana.
Ukiangalia Salamba sasa hivi Matola ambaye alikuwa anamzungumzia ni kocha msaidizi kwenye kikosi cha Simba. Kama ungekuwa sasa hivi ni sehemu ya kikosi cha Simba, unaamini ungekuwa unapata nafasi ya kutosha?
Naamini ningepata nafasi kwa sababu Matola ni mwalimu ambaye ananifahamu, amekaa na mimi, kanifundisha na nimemfanyia kazi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye alikuwa ana imani na mimi tena sana mpaka kesho nawasiliana naye sana, ananipa moyo sana. Kwa naamini kama ningepata nafasi tu, japokuwa kipindi kile nipo Simba kidogo nafasi ilikuwa kulingana bana, nadhani mimi kulingana bana watu ambao waliokuwepo mbele yangu na Kagere, Okwi, Boko.
Lakini kwa namna moja ama nyingine ubora wao washambuliaji umekujenga kwa kiasi gani?
Nime improve kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa najifunza kwa Kagere, Boko, Okwi, umeona. Hata nikiwa zangu nyumbani au nikiwa benchi, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa najifunza. Hasa ukizingatia kama Okwi na Kagere wale ni professional player, kuna vitu ambavyo vingi sana nimejifunza. Na naamini hata huko ndivyo vitu ambavyo vinavyonisaidia sometime na nini hivyo.
Tuzungumzie maisha yako ya Jahra, mji wa Jahra kule.
Yes.
Ni nchi ya Kiarabu, Kuwait. Changamoto za namna gani ambazo unakutana nazo?
Kuna changamoto nyingi. Cha kwanza ni swala zima la chakula. Chakula kwa kweli ilikuwa ni changamoto sana kwa upande wangu mimi. Na kama kule mtu ambaye anaendekeza kula vyakula vyao, lazima unenepe sana kulingana na vyakula vyao jinsi vilivyo. Na kwa sehemu moja nilikuwa naenda kula chakula, lakini kile chakula kinanishinda sometimes, pilipili inakuwa nyingi sana. Mwanafu tofauti kabisa na vyakula vya huku. Pale ikabidi mwenyewe tu nikawa nimeongea na uongozi, wakawa wamenitafutia mtu na kuna vyakula ambavyo sasa mimi nikawa nahitaji. Kwa hiyo nikaenda kama supermarket kwenda kucheki, nanunua, naleta pale nyumbani, nikanapika pale nyumbani.
Maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani baada ya kujiunga na Al Jahra?
Namshukuru Mungu imebadilika sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu naweza sema kwa kitu ambacho ninachokipata kule ni kikubwa zaidi ambacho nilichokuwa nakipata huku. Kwa kiasi fulani maisha yangu mimi pamoja na familia yangu imebadilika sana, namshukuru Mwenyezi Mungu hilo.
Ushindani wa ligi yao ya Kuwait.
Ushindani wa kule ni mkubwa sana, mkubwa sana kulingana kuna kila timu lazima inakuwa na professional. Kwanza kila timu ina professional, umeona. Na kila timu ipo vizuri, kwa hiyo ushindani ni mkubwa sana, alafu mpira kule ni wa kasi, nguvu na akili nyingi sana.
Unajiona tayari kuendana na aina yao ya mpira?
Kidogo namshukuru Mungu tayari nimeshaanza kuendana na ile hali. Lakini mara kwanza kidogo ilinisumbua sumbua, umeona, maana nilipata injury. Yes.
Wapo wanaokujaji kimuonekano kama Blazameni. Ili hii pengine wewe unaichukuliaje au hujakutana bado na mazingira namna hiyo?
Nishakutana nayo kwa sababu hata nilipokuwa Simba kuna watu ambao walikuwa wananiita maybe show off, sijui nafanya nini, umeona, lakini kwa mtu mimi ananifahamu toka nilipokuwa stand, mimi mtu mmoja ambaye napenda kuvaa kupendeza, umeona? Ni mtu ambaye najipenda. Toka nipo stand. Nadhani kuna akaunti yangu kama mtu anaweza akafuatilia picha zangu akaona jinsi nilivyokuwa stand. Ndio maisha yangu, yani maisha yangu haiwezi kubadilika. Na hawezi kunibadilisha mtu yoyote, naishi mimi jinsi ninavyotaka. Yes.
Maisha yako ya kimahusiano, Adamu yakoje?
Mahusiano yangu ya kimahusiano.
Yaani maana kwamba bana na girlfriend au na mchumba unakuwaje?
Ya, yuko mmoja umewapanga, umeoa?
Hapana kwa kweli, yani nasema kwa saizi sina girlfriend. Sina girlfriend mzee.
Ndoto zako ni zipi?
Ndoto zangu ni kucheza Europe.
Europe.
Namshukuru Mungu kwa hatua ambayo nimefika saizi. Naamini bado hatua kidogo sana naweza nikakamilisha ndoto zangu, lakini bado sijafika kabisa kwenye maisha.
Una kipi cha kuambia Watanzania ambacho hawajui kuhusiana na maisha yako ya kimpira, kiasi ambacho unahisi inaweza ikawasaidia vijana wadogo ambao wana ndoto ya kufika pale ambapo Adamu amefika?
Naweza kusema kwamba kwa upande wangu mimi nawapenda sana kwanza Watanzania wanaonisupport na hata ambao wanisupport nawapenda sana. Na napenda tu kuambia kwamba sababu kuna watu ambao wanatamani pengine hapa kuwa kama mtu fulani, umeona. Ni kwenye maisha kitu cha kwanza hutakiwi kukata tamaa, natakiwa upambane sana kwa sababu kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu na kila mmoja hapa duniani ana riziki yake. Wakati ukifika umefika tu, cha msingi zaidi ni kupambana na kutokata.
Kimuonekano wako Adamu na nguo yako inaonekana ina maandishi.
Sasa.
Yamebeba maana gani hayo maandishi?
Hapana, ndo jinsi ilivyo, ndo jinsi nilivyoinunua. Kwa nadhani hayana maana yoyote zaidi ya kupendezesha nadhani hapa nguo.
Mtazamaji wa MCL Digital, ilikuwa ni exclusive interview na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Adamu Salamba ambaye aliwahi kuwika na club ya Lipuli, lakini pia alichezea Simba, kwa sasa anaichezea Al Jahra ya kule Kuwait. Mimi naitwa Elia Solomon, kwa niaba yake na kwa niaba ya Helen ambaye yuko nyuma ya kamera, tuseme chao.
Subscribe MCL Digital.